Moja kwa moja tuingie Mwalimu Minja kuanza kujadili mada yetu isemayo sifa njema za mwana UKWAKATA, nyenzo imara ya uinjilishaji kwa njia ya kuimba. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuna msemo unasemwa hata na watu wa kawaida kwamba tabia njema ni silaha, utapendwa popote. Tabia njema ni silaha. Na hapa mintarafu utume wetu wa uimbaji, niko hapa kuwaambia waimbaji wenzangu na watunzi wa nyimbo pamoja na wacheza vyombo vya muziki wote kwamba sifa njema ya mwana utume wa uimbaji ni silaha imara, ni nyenzo imara inayowezesha uinjilishaji wetu uzae matunda kwa watu ambao wanatuzunguka, kwa watu wanaotusikia, kwa waamini wenzetu, lakini pia kwa watu wote wenye mapenzi mema ambao hakika wanazisikia nyimbo zetu, wanatutazama katika video, katika televisheni na kadhalika, tukiinjilisha.
Ndio.
Sasa bila sifa njema inawezekana tukafanya kazi ambayo haina matunda sana, kwa sababu si kila mtu anayo busara ya kusema ni chote zuri wanaloliimba, lakini niache matendo yao mabaya. Wengine watakwazika, watatupa jongoo na mti wake, yani watamtupa mwana UKWAKATA mwenye tabia mbaya, lakini pia watatupa na ujumbe mzuri ambao wanauimba. Kisa tu ni kwa sababu tabia zisipokuwa nzuri. Na ndugu mtangazaji, daima ninapokuwa hapa studio najifunza kuzungumza kwa kutumia nyaraka halali za kanisa letu, madam kutumia Biblia Takatifu, lakini pia kuitumia katiba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambayo ni katiba ya mwana UKWAKATA.
Ndio.
Hivyo nitakapoongea mambo ya sifa za mwana UKWAKATA hapa, wanaonisikiliza wasije wakafikiri kwamba naongea mambo ya kwangu nyumbani kwangu, kwamba nimebuni tu.
Ndio. Kwamba umebuni tu.
Ninaongea kitu ambacho kanisa limekipitisha. Na hapa nitasoma kinagaubaga sifa moja hadi nyingine ya mwana UKWAKATA.
Ndio.
Kwa hiyo basi nasema hivi, mwana UKWAKATA, mwana wa utume wa uimbaji, tusiridhishwe tu na uzuri wa sauti zetu za kuimba, ama kinanda chetu kizuri, ama ngoma yetu nzuri, ama vigelegele vyetu vizuri, ama makofi yetu tunaopiga, ama kucheza kwetu vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kinacho kuwa na tija kwanza ni tabia njema kwa maneno na matendo yetu.
Ndio.
Hivyo ukiwa na tabia njema, sasa imba vizuri, cheza vizuri, piga kayamba vizuri, piga kigelegele vizuri. Nafahamu Rose pale Kindege unapiga sana kigelegele. Na nafahamu. Sasa na najua unapiga kigelegele na tabia yako ni njema. Sasa basi hayo ndio yatakuwa ina tija kwa watu. Vinginevyo tutadharaulika na kupuuzwa. Na kwa nini nimeleta mada hii?
Ndio.
Wengi wanaweza wakafikiri kwamba mbona ni jambo tunalifahamu. Tabia tumelizoea.
Tumelizoea. Ndio.
Tabia mbaya zimegubika waimbaji wetu sehemu mbalimbali za makanisa yetu. Hilo naliongea kwa sauti lieleweke.
Na ndio maana baba, ukienda pia kuna baadhi ya watu ambao hawako kwenye kwaya.
Ndio. Ndio.
Pengine kuna mtu labda anatamani mtoto wake, mwenza wake akajiunge na kwaya.
Ndio.
Lakini inapokuja kuanza kuwaza hizo tabia ambazo si njema, ambazo wengi wanazitambua na kuzisikia kwamba zinawahusu wanakwaya, anageni anasema sitaki mtoto wangu aimbe kwaya, sitaki mke wangu aimbe kwaya.
Ndio. Ndio. Uko sahihi.
Ama kama alimkuta kwenye kwaya, akifika baada ya muda naomba uache kwaya, utakaa nyumbani ukae na familia.
Ingelikuwa ni mahakamani ungekuwa umekuwa shahidi wa kunifanya mimi nipone na hukumu ya hakimu. Kwa umeongea kweli. Na wengine hata wanawakataza wake zao, sitaki ujiunge na kwaya hiyo. Kwa nini huko mnaenda kufanya mambo yenu ya ajabu ajabu tu? Kwa sababu baba anatizama mienendo ya wanakwaya, mienendo ya viongozi wa kwaya, mienendo ya walimu wa kwaya haipendezi. Ni ulevi ulevi, Maana tabia kubwa mbili zinazo watafuna waimbaji wetu ambao wamekengeuka ni tabia ya ulevi, ulevi wa pombe, na tabia za uzinzi wa sherati ndani ya kwaya na hata nje ya kwaya pia.
Ndio. Maana yake humo humo unazungukana.
Humo humo.
Hizo tabia ni chafu, zinamchafua yeye anayezifanya, zinachafua kundi la uimbaji.
Yawezekana sio wote ni watu labda wawili ama mmoja, lakini mwisho wa siku tukishasema yule ni mwanakwaya wa Mtakatifu Agustino, yule ni mwanakwaya wa kwaya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska, yule ni mwanakwaya Mtakatifu Monica na kadhalika, maana yake ile sifa mbaya inachafua kwaya katika ujumla wake.
Ndio. Ndio. Chafua, inachafua kwaya, inachafua kwaya nzima, na inaenda zaidi, inachafua hata kanisa, kwa sababu mwanakwaya ni mhubiri na anavaa jina, nembo ya kanisa Katoliki.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anasema Wakatoliki nao wako hivi, kumbe sivyo.
Wako hivi.
Kanisa ni takatifu, sisi tunalikosea haki kanisa kwa kuwa na matabia yetu ya ajabu ajabu, kwa kuchukua Ukristo tunasema Ukristo tia maji. Ukristo tia maji maana yake ni uvuguvugu, ina ubaya, uovu, nini, nachanganya kwenye mambo ya utume. Naomba leo tarehe 20 leo niwaambie waimbaji wenzangu chonde chonde, na ninapowaambia watambue kwamba najiambia mimi mwenyewe kwanza.
Ndio.
Siji hapa kabla sijajiambia kwamba Mungu anisaidie haya ninayoyasema ni yaishi, ni yatekeleze. Hivyo napata nguvu ya kuambia wenzangu tuvae tabia njema. Na kwamba kwa nini basi, kabla sijaenda kwenye katiba, niseme kwamba Mungu anatuambia nini?
Ndio.
Kristo anatuambia nini? Kristo anatuambia hivi: vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haya ninayatoa katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya 16.
Ndio.
Na katika agizo hili la Kristo mintarafu utume wetu, Yesu angetuambia na anatuambia si waimbaji, nyie waimbaji, tabia zenu, mienendo yenu iwe mema, iangaze, iwe misafi machoni pa watu, masikioni pa watu, ili waone matendo yenu mema, wamtukuze Mungu kwa njia, kwa ajili ya nyimbo zenu.
Kupitia ninyi.
Ndivyo Kristo anavyotuambia. Sasa basi, katika eneo hili ndio mababa wa kanisa waliporuhusu, walipotoa katiba ya UKWAKATA. Sasa wakaja wakatupa sifa za mwana UKWAKATA.
Ndio.
Sifa za mwana UKWAKATA kwa mujibu wa katiba yetu pendwa sana. Na niendelee kusisitiza kwamba viongozi wa kwaya zetu wahakikishe kwamba hii katiba wanayo, na wawe wanawafundisha waimbaji. Tusizame tu kwenye mambo ya kufundisha vijinota nota. Nota zifundishwe, lakini maadili yafundishwe pia kuchotwa katika katiba yetu. Sasa ni katiba yetu, ndugu mtangazaji, katiba ya Baraza la Maaskofu Katoliki ya Utume wa Uimbaji Tanzania, wa Kwaya Katoliki Tanzania, ibara ya 63.
Ndio.
Ibara ya 63 inazungumzia habari ya sifa za mwana wa utume wa Kwaya Katoliki Tanzania. Sifa. Na hapa nitazisoma mfululizo ili ndugu zangu wazisikie na kila mmoja azichote, aziishi katika utume wake. Hivyo hizi ndizo sifa njema ambazo mwana UKWAKATA anapaswa azivae ili anapofanya kazi ya utume, ule utume uzae matunda mema yenye kudumu.
Ndio.
Ya kwanza, sifa ya kwanza ni kwamba mwana UKWAKATA, mwana utume wa uimbaji, awe Mkristo Mkatoliki na hata mkatekumeni. Yaani Mkristo Mkatoliki, lakini hata yule ambaye ni mwanafunzi wa kuingia ndani ya kanisa, anasomea katekesi ya ubatizo, katekesi ya kupata komunyo ya kwanza, katekesi ya kupata kufunga ndoa takatifu, basi huyo kwa kuwa na mwelekeo wa kuwa Mkatoliki, naye anastahili kuwa mwanakwaya. Anaweza kama mwanakwaya. Hiyo ya kwanza. Ya pili, awe mwenye bidii ya kuishi maisha ya sakramenti na anayefuata mashauri ya Injili. Aziishi sakramenti za kanisa letu na yaishi mashauri ya Injili. Yaani Injili, neno la Kristo asilifanyie mjadala. Neno la Kristo ni kulipokea kama Mama Maria alivyosema, ndimi ni mtumishi wa Bwana, iwe kwangu kama ulivyonena.
Nitendewe kama ulivyonena.
Na kwa kusema hivyo, neema na kweli ikashuka duniani, ndiyo Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo awe anaishi sakramenti na kuyajali sana na kuyaheshimu sana mashauri ya Injili takatifu.
Kwa maana hiyo, kabla hujaendelea na sifa ya tatu, nitaka kuuliza swali.
Karibu, karibu, karibu.
Kuna baadhi ya watu pengine hawajapata sakramenti kadhaa ikiwemo ndoa. Na miongoni mwa changamoto ambazo zinawakumba wanakwaya kama ambavyo ulisema ni mahusiano yale ya hapa na pale, huyu na yule, mwalimu na fulani, na mara nyingi walimu mnatuhumiwa sana kwenye hilo.
Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa nikataka kuuliza kwa mfano, Tunafahamu mpaka mtu anafanya maamuzi ya kwenda kufikia ama kwenda kuanza mafundisho kwa ajili ya sakramenti fulani, maana yake yeye mwenyewe anapaswa kuwa tayari kwa ajili ya hilo na sio alazimishwe fanya kitu fulani.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Vipi kama katika hapo uliposema kwamba bidii ya kuishi maisha ya sakramenti na mashauri ya Injili, muhusika hana huo utayari, kwaya inaweza ikafanya kitu gani kuhakikisha kwamba huyu mtu anafanya bidii ya kupata hizo sakramenti?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwaya zetu zina safu ya uongozi. Kuna mwenyekiti na makamu mwenyekiti, kuna katibu. Sasa niwaambie viongozi wa kwaya, kazi ya mwenyekiti wa kwaya na katibu wa kwaya kwa hakika na wale viongozi wa nidhamu ndio kuangalia kwaya imekaa namna gani, wanakwaya wetu wana mazingira gani mintarafu imani yao, mintarafu usafi wa maisha yao. Sasa wanapomuona mwanakwaya ambaye kwa hakika haishi sakramenti kutokana na mahusiano ambayo sio safi, sio rasmi mbele ya kanisa, viongozi wanapaswa wambidishe, wamshauri, wamuonye, wamsaidie pia namna gani siku sio nyingi awe amejongea meza ya Bwana kwa kubariki ndoa yake, kwa kubariki maisha yake, kwa kupokea sakramenti kama ni ya komunyo ama ni ya kipaimara. Maana ana mwelekeo tayari wa kuingia Ukatoliki, wa kuwa Mkatoliki, hivyo sasa ajibidishe. Na kwa kweli wasidumu katika mazingira hayo ambayo sio mazingira ya kupendeza mbele za Mungu kwa wako nje ya sakramenti za kanisa.
Asante sana kwa jibu zuri, na tuendelee basi na sifa nyingine ya tatu.
Sifa ya tatu, ndugu mtangazaji, kwa mujibu wa katiba ni kwamba huyo mwanakwaya Mkatoliki awe mwenye ari na moyo wa kutekeleza katiba hii na miongozo ya kwaya husika iliyoidhinishwa na mlezi wa kwaya. Hii katiba ninayosoma hii, ibara ya 63 ni sehemu ya katiba ambayo inahusu sifa za mwana UKWAKATA. Hivyo mwanakwaya yeyote Katoliki popote alipo asijifikiri kwamba ni mwanakwaya hai kama haheshimu katiba hii. Aiheshimu katiba kwa sababu imesheheni maadili yote ya kumfanya yeye awe mwana wa utume katika roho na kweli. Lakini pia aweze kuwa tayari kushiriki mambo ya kwaya kama yalivyopitishwa na kwaya husika, yakaidhinishwa na mshauri mkuu, mlezi mkuu wa kwaya. Hiyo ni sifa ya tatu. Sifa ya nne, aliye tayari kuinjilishwa ili aweze kuinjilisha. Sasa hilo ndilo neno. Mwanakwaya Mkatoliki awe tayari kuinjilishwa yeye ili aweze kuinjilisha. Kwa mfano hapa ninachofanya, kazi ninayofanya hapa, ndugu mtangazaji na ndugu yangu uliye nyuma ya kamera, ndugu Nemesi, msikilizaji wetu, ni kwamba ninainjilisha hapa.
Ndio. Na msikilizaji wetu.
Sasa mwanakwaya huko uliko, uwe Dodoma mjini, uwe wapi Singida, uwe Manyara na kadhalika, au popote pale, kwa sababu sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa, uwe tayari kupokea ninachokufundisha hapa ili ukaweze kusaidia wengine kushika haya ambayo wewe umeyapokea. Kuna wanakwaya wanakuwa na viburi sana. Ah, huyo naye bwana, haya nini? Sasa huyo hayuko tayari kuinjilishwa. Katiba inamtaka awe tayari kuinjilishwa ili aweze kufanya nini? Kuinjilisha.
Kuinjilisha.
Huwezi ukatoa kitu ndani ya moyo wako ambacho hakipo. Unatoa kile ambacho unacho. Hiyo ni sifa yetu ya nne. Na sifa ya tano, aliye tayari kutoa michango mbalimbali kadiri ya makubaliano ya ndani ya kwaya. Michango. Kuna wanakwaya hawako tayari kutoa michango, na atakwambia sina fedha, sina uwezo na kadhalika. Ni kweli, natambua kabisa kwamba kweli uwezo wetu ni tofauti, lakini kama ana nia ya kutoa ataonesha nia ya kutoa, na kwa kuonesha nia ya kutoa wako hata watu watamsaidia ama watamsamehe kwamba mwenzetu nia anayo lakini hana uwezo.
Lakini amekwama.
Sasa huyo hatuna maneno naye, huyo mwenye nia lakini uwezo hana, hatuna shida naye. Tuna shida na yule mwenye kiburi, hataki kutoa michango, na michango kwaye imekaa kikao ikapitisha.
Na mnafahamu kwamba uwezo wa kutoa anao.
Uwezo wa kutoa nao. Kuna wanakwaya wetu wanatoka Dar es Salaam. Sasa jamani, tuchangie 1 2 3 ili tuwapokee wageni. Basi yeye anakuwa hayuko tayari. Tuna makusudi tu tunataka tukainjilishe Manyoni, hayuko tayari.
Makusudi tu kukwamisha.
Sasa huyo mwanakwaya namna gani? Utume wa namna gani huo ambayo hataki utume ukue?
Na wakati huo pengine anakuwa anaongea na yeye anasema yani kwaya kwa viheka heka, viongozi wana kiherehere sana.
Ndiyo. Kielele sana, wanajifanya wanazo. Hapana, huyo sio, hawezi kuwa Anakosa sifa ya kuwa mwana UKWAKATA.
Mhm.
Sifa nyingine ndugu ambayo nafikiri ni ya sita,
Ndio.
awe mwaminifu na anayelinda hadhi ya kwaya. Sifa fupi kabisa, mwaminifu na alinde sifa ya kwaya. Sasa uaminifu ni kuzishika amri za Mungu, uaminifu katika amri za kanisa, uaminifu katika maelekezo yote yanayotolewa na kwaya, uaminifu katika kutunza mali za kwaya. Kuna wanakwaya wengine ndugu yangu, hata wanadiriki hata kuiba fedha za kwaya.
Mm. Mm.
Mkichanga fedha mkasema hebu fulani ashike au ni muhasibu wa kwaya, unakuta hana uaminifu, zile fedha anazitumia kwa manufaa yake.
Mm. Kwa mambo yake. Mhm.
Hicho kitu ni kibaya, awe mwaminifu. Mpaka lini? Neno la Mungu linasema uwe mwaminifu mpaka kufa, na Mungu atakupa taji ya uzima wa milele.
Mhm.
Sifa ya saba, mshiriki hai wa jumuiya ndogondogo katika eneo analoishi.
Ehe.
Hili nalo neno.
Naomba upigilie hapo hapo.
Asante.
Mshiriki hai wa jumuiya ndogo ndogo.
Hai ndogondogo eneo analoishi
Pale. Mshiriki hai wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo.
za Kikristo.
Huyu mwanakwaya awe mshiriki hai wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo.
Ndio. Ndio.
Swali langu liko hapa.
Ndio.
Iko changamoto ambayo wakati mwingine inawakumba wanakwaya. Kwa mfano, kwa zile parokia ambazo kuna zamu za kuimba, mwanakwaya anaenda kanisani kwa sababu kwaya inahudumu.
Ndio. Inazamu.
Na wapo wanakwaya mpaka sasa hivi hawajui jumuiya wanazosali.
Ni kweli.
Kama wanajua basi wamepuuza. Hawataki kushiriki jumuiya. Sifa hii inamtaka mwanakwaya awe mshiriki hai wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Vipi kama hashiriki? Kwaya ina wajibu wa kuingia katikati hapo kuhakikisha kwamba anashiriki, ama yeye atajua mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku kama mwanakwaya mfano akitokea akafariki, basi tunafahamu kama alikuwa shiriki jumuiya, maana yake hana sifa za kupata huduma ya maziko pengine.
Ndio.
Sasa kwaya inaweza kambeba kama kwa sababu ni alikuwa na hudumu na tunamtambua kama mwanakwaya kwenye parokia yetu, pengine anaweza hakuhudumiwa kwa sababu hiyo, ama kwaya iingie kati kumsaidia arudi kuhakikisha kwamba anapatiwa huduma stahiki.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa hakika niseme vizuri lieleweke, kama ni kigezo kinachofanya Mkristo akubalike ndani ya kanisa na astahili kupewa huduma zote za kiroho ndani ya kanisa, ni kuwa mwanachama hai wa jumuiya ndogondogo za Kikristo.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Hilo ndilo jambo kubwa, kwamba mimi ni mwimbaji, mimi ni mwanalejio, mimi ni karismati Katoliki, mimi ni viwawa na kadhalika.
Mm.
Haitoshi mimi kuniaminisha kuwa mwana mpenzi wa kanisa kama sishiriki jumuiya ndogondogo za Kikristo. Kwa hiyo kama kuna wanakwaya na wapo ambao wao wanapuuza sana habari ya jumuiya ndogondogo za Kikristo, hii ni sifa.
Mm, kweli. Mm.
Na maana yake kama unaambiwa sifa za mwanakwaya ni hizi, mwanakwaya akikithiri kukosa sifa hizo, kimsingi hapaswi kuwa mwanakwaya.
Mm.
Pengine ni ile njaa yetu ya wanakwaya ndio inayotufanya tuwakubali watu wa namna hiyo.
Mhm.
Lakini kimsingi tumuonye, tumshauri, tumshawishi aingie ashiriki jumuiya.
Mm.
Akishindikana, hiki kigezo kitamuondoa kuwa mwanakwaya hai kwa sababu anakosa sifa.
Mm.
Sasa sio tu tena mimi naongeza nasema hivi, ye kwa kuwa ni mwanakwaya kwenye jumuiya kule kule akaonyesha utume wake kule kwenye jumuiya.
Mhm. Ndio.
Kuna kule wimbo wa mwanzo wa kufungua jumuiya, kuna wimbo wa matoleo ya jumuiya, kuna wimbo wa Roho Mtakatifu ili neno la Kristo lisomwe, kuna wakati wa kutoka.
Mm. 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 Mhm.
Nafasi ya kuimba kwenye ibada za kanisa, hakuna ibada ya kanisa isiyokuwa na nafasi ya kuimba.
Ni kweli.
Sasa we mwanakwaya ni mwanakwaya gani unayetegemea tu ule na uita uimbaji wa kimkataba?
Mm.
Kwa sababu kama unakaa unahesabu kwamba Jumapili naimba misa ya pili, Jumapili ile nyingine siko zamu, wanakwaya wako ni mfinyu sana, na kwa hiyo ni utapiamlo mkubwa sana wa kiroho.
Mm. Mm. Mhm.
Na waalika wanakwaya hawa kupitia sifa hii ya kuwa mshiriki wa jumuiya ndogondogo washiriki ibada zote za kanisa. Kila inapofanyika ibada mahali, ni vizuri kwaya zetu zingejipanga namna ya kushiriki kwenye zile ibada na kuingiza uimbaji wao katika mienendo ya ibada husika.
Nijitolee mfano mimi mwenyewe, wiki hii kuanzia Jumamosi ya wiki iliyopita kuingia Dominika ya 24, Ilikuwa zamu ya jumuiya yetu.
Karibu.
Kwa hiyo Jumapili ya Dominika 24 tulikuwa zamu.
Ndio.
Niko jumuiya ya Mtakatifu Mikaeli, parokia ya Kristo, parokia ya Bikira Maria Msaada wa Kristo Kizota.
Ndio. Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi navipenda nikiwa na zamu, pengine kwa sababu tuna utaratibu wa kupangiana masomo katikati ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, maana yake mnaendelea kuhudumu jumuiya ya zamu misa zile za asubuhi.
Ndio.
Nikipangiwa mimi huwa napenda wimbo wa katikati niimbe na shangilio, kwa sababu tunasoma na tunasoma kiitikio.
Safi kabisa.
Baada ya hapo maana yake waamini watarejea kile ambacho nimekifanya.
Ndio.
Mashairi ninaimba, ninajisikia raha kufanya.
Safi kabisa. Ndio uhai wa kwamba uko hai.
Kwa nini nisite kuimba?
Uko hai. Sio unakuwa mwanakwaya tu unapokuwa umebanana na wenzako kwenye kwaya. Ukiwa peke yako. Kumbuka kuna siku, ndugu watangazaji, tulisema pa mwanakwaya peke yake pale alipo, yeye anatosha kuinjilisha, yeye ndiye kiongozi, ndio kila kitu. Maana wewe unakosa kiongozi kwa wale waamini wengine.
Ndio. Ndio.
Tunakupongeza sana.
Nashukuru sana. Tuendelee mbele sasa, mbali na sifa hiyo ya mshiriki hai, ushiriki hai wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo.
Asante. Sifa ya 8 ya mwisho kasoro moja ni maana yake mshiriki hai wa shughuli za utume wa kwaya Katoliki katika ngazi mbalimbali. Mshiriki hai wa masuala ya UKWAKATA katika ngazi mbalimbali, maana yake ngazi ya kigango, ngazi ya parokia, ngazi ya jimbo, kadiri atakavyotakiwa. Sasa hapa napo kuna ambao wanafanya mambo ya ajabu. Hataki kuimba kunapokuwa na shirikisho la kwaya, hutamuona, ana allergy.
Nina allergy.
Lakini anapokuja kwaya yake sasa ni Agustino, natolea mfano, ndio unamuona mzima mzima. Nataka nimwambie huyo mwanakwaya namna hiyo leo, namwambia anajidanganya.
Anatutumuka kweli kweli.
Kristo atampima katika ushirika wake na kwaya wenzake. Na pia sifa kubwa ya mwanakwaya wa Mtakatifu Agustino, Teresia wa Mtoto Yesu, watakatifu wote, Maria Ledokoska na kadhalika, ni jinsi gani yeye anachangamana na wana wa utume wenzake. Hiyo ndiyo kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushiriki na umisionari.
Kwa hiyo tu hapa ameambiwa, na sio tu kushiriki na wanakwaya wengi mambo ya UKWAKATA sehemu nyingine, ngazi mbalimbali. Ashiriki kwa kuimba, michango, vikao vinavyoitishwa, semina zinazoitishwa na mambo chungu nzima, michezo, kuna mpira, kuna ngoma, kuna kwaya, kuna mashairi. Awe basi namna hiyo, hapo ndipo atakubalika. Atakubaliwa na wanadamu, lakini Mungu atamkubali kwanza. Kwa hiyo unawaambia hizi sifa ni mlango. Ule wimbo unasema hata mbinguni tutampigia nota. Sasa kama anapiga nota duniani akikiuka sifa hizi, na nasikitika kusema kwamba huko mbinguni itakuwa shida.
Ndio. Anaweza kanatusaidia kukusanya tu mizigo ya watu ambao wanaingia.
Hafiki au ya watu wanaoingia, afadhali.
Afu anaishia nje.
Nikafikiri ataenda kukusanya mizigo ndani ya nani, anaingiaje?
Nje yani kwa mfano labda mtu alikuwa kiatu labda kimemvuka kidogo, yeye anakuokotea na kuletea vaa ili uingie mbinguni.
Ndio. Basi ni hivyo. Tumpe pole sana. Mimi siko tayari kufanya hiyo kazi, kwa sababu nitaingia moja kwa moja.
Kwa kweli. Mimi mwenyewe kwa kweli hapana. Au Nemes atafanya? Nemes naye anasema hapana.
Mimi naomba nimkanie ndugu yangu Nemes, naye hayuko tayari.
Ni kweli.
Asante sana. Sasa sifa ya mwisho, aliye na moyo wa kufundishika na kutoa sauti katika kuimba. Sasa ni sifa ya kitaalamu. Jamani, moyo wa kufundishika na kutoa sauti wakati wa kuimbwa, wakati wa kufundishwa. Naomba hii sifa napoongea, wanakwaya wangu ninaowafundisha popote walipo waisikie, ili nitakapokutana nao niwe tayari hapa nimeshaelekeza kwamba awe na uwezo wa kutoa sauti. Mwanakwaya asiimbie nafsi yake, mwanakwaya anawaimbia waamini. Kwa hiyo lazima aimbe wamsikie kwa masikio, wamuone kwa macho yao kwamba anaimba, kwamba anacheza, kwamba anafanya nini, anapiga ngoma na kadhalika. Kwa hiyo mwanakwaya hodari awe na uwezo wa kutoa sauti, na ndiyo maana hii sifa inamwezesha mwanakwaya popote alipo, hata kama hakuna waimbaji wenzake, inamwezesha kuwa chachu pale kwa wale waamini. Ndio maana kwenye jumuiya anaweza kujikuta kwenye jumuiya ile yeye ni peke yake mwanakwaya. Sasa kama ana uwezo wa kutoa sauti, anajificha kwenye sauti za waimbaji wenzake, kwenye ile sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne kule anakoimba. Ndio maana ukimkuta akiwa peke yake huko kwenye ibada za mazishi, kumetokea msiba huko mitaani, matokeo yake ndugu mtangazaji, unakuta msiba umetokea kwenye familia ya Kikatoliki, Mwanakwaya yuko pale, hawezi kuanzisha nyimbo mpaka inapelekea zinaimbwa nyimbo ambazo ni kinyume na maadili ya kanisa Katoliki.
Za madhehebu tofauti.
Haya tunayaona sana mpaka unashangaa ni kitu gani. Na kuna wanakwaya hata wawili watatu wako pale wamejificha.
Wanajificha ficha.
Kisa nini? Unajua kwaya haikualikwa hapa.
Kwa hiyo
Huo ni umaskini mkubwa sana huo. Yeye alitakiwa awe pale ndio kiongozi, awe kila kitu. Hizo ndizo sifa za mwana UKWAKATA kwa mujibu wa katiba yetu, ni agizo la kanisa.
Ukwakata
Hivyo na waomba wenzangu wazichukue, wazivae, watembee nazo ili zitufanye tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
na kweli. Natamani tufahamu sasa, kwa mimi ambaye nina kipaji hiki cha uimbaji, ninapaswa kuinjilishaje ama ninapaswa kufanya nini hasa?
Karibu. Asante, asante sana. Tunainjilishaje na tunainjilisha wapi? Tunasema hivi ndugu yangu, wewe unapoamka asubuhi, umeshinda mchana kutwa mpaka jioni, umekwenda kulala, hicho kipindi chote hicho ni kipindi chako cha kuinjilisha. Unainjilisha kwa maneno yako, unainjilisha kwa matendo yako, lakini sasa mintarafu utume wetu unainjilisha kwa njia ya uimbaji. Uimbaji wapi sasa? Kwenye familia zetu.
Ndio.
Mwanakwaya ama ni mtoto, ama ni baba, ama ni mama, ama si ni dada kwenye familia, akainjilishe huko. Sala zetu za jioni, arushe wimbo. Tuache sala zilizokaa nyong'onyevu. Sala nyong'onyevu maana yake ndugu yangu Nemesi, tusali basi kwa jina la Baba na Mwana. Hiyo ishara msalaba inaanzaje? Piga wimbo.
Na kwanza baba umenikumbusha kitu. Kuna wengine kwa mfano tungekuwa tunazozana mimi na Nemesi hapa.
Ndio.
Nemesi acha ujinga, Nemesi fanya hivi, sauti inatoka kweli kweli.
Unaona?
Kwa jina la Baba, kwa jina la Baba.
Mgonjwa tayari.
Nini shida? Kwa Mungu unakuwaje hivyo?
Anatakiwa aende Benjamin Mkapa. Wakupeleka Benjamin. Sasa tunasema hivi, Mungu wetu ni Mungu shupavu, mchangamfu, mwenye nguvu, mwenye sifa, na sisi tumwendee kwa ufahari, kwa kulingana na fahari anayostahili.
Ndio. Tena jidai kwa sababu una nafasi, Mungu amekupa kibali cha kwenda kusali.
Imeandikwa, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliowaridhia kuwa wachagua kuwa urithi wake, na mimi ni urithi wa Mungu.
Ni Mungu wao, ndio. Ndio.
Sasa kwa nini nakuwa mgonjwa kama ni kitu gani hapo?
Kwa Mungu. Kwenye mengine unakuwa na afya njema.
Alafu nasingizia shetani, shetani wa wapi hapo? Mimi mwenyewe na mwili wangu na roho yangu. Sasa basi unasema piga wimbo, alafu ishara msalaba, ingiza wimbo. Nasema kila mahali, kwa nyumbani kwako, tumeshasema habari ya kwenye jumuiya, tumeshasema kwenye misa za kila siku. Wanakwaya wenzangu huko mliko, acheni utume wa Jumapili tu. Kanisa limeweka misa takatifu kila siku. Itafutia hata misa mbili za siku za kazi. Nenda pale kaimbe na waamini wenzako, imbeni bila kinanda, imbeni, piga ngoma, huna ngoma pigeni makofi. Hiyo namna kuinjilisha.
Ni kweli.
Lakini ikija siku ya Jumapili, fanya kazi yako. Kwenye misiba imetokea, ifanya kazi yako. Ni kwenye harusi, fanya kazi yako. Na yote hayo yafanyike katika roho na kweli.
Na kweli.
Hapo ndipo nasema ninainjilisha. Ikija ziara, fanya kazi yako. Kwa hiyo nasema hapa, naonya, kuna wanakwaya wengi wanachangamka sana kunapokuwa na ziara. Kukiwa na ziara, kuna ugeni unakuja ili nije nionekane.
Au kuna ugeni unakuja, anaona kwamba naonekana.
Leo nawaambia hivi, wamekwisha pata thawabu yao. Sasa kama umeshapata thawabu yako, Kristo atakuja kukuambia sina cha kukupa kwa sababu ulishapata thawabu yako. Ulichangamkia sana ziara, tunakwenda Dar es Salaam.
Hao tunaita wanakwaya wa matukio.
Wanakuwa wa matukio, umeshapata thawabu yako. Mwanakwaya, utakachokifanya hapa ndicho utakachokwenda kukifanya Dar es Salaam ukienda, ama umekwenda Kigali Rwanda, ama umekwenda Nairobi, ukafanya ile ambayo ukiwa nyumbani kwako, ukiwa katika kigango chako, katika jumuiya yako, katika parokia yako unayafanya. Na hapo ndipo kumtumikia Mungu bila unafiki. Bila unafiki. Kwa hiyo ainjilishe wapi? Ndio katika maisha yake yote, katika mazingira yote anayokuwa, yeye ni mwinjilishaji.
Asante sana, na nimkumbushe msikilizaji ama mwanakwaya ya kwamba utume wa uimbaji una malengo makuu mawili. Kwanza, kutukuzwa kwa Mungu; pili, kutakatifuzwa kwa yule mwanakwaya. Kwa hiyo unapomwimbia Mungu unamtukuza kweli kweli katika roho na kweli. Wewe pia unatakatifuzwa, usikae kusita sita ukapata mashaka mashaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwalimu amesema unakuwa mnyongonyevu mbele za Mungu kiasi kwamba unaumwa, upeleke Benjamin Mkapa sasa.
Ndio maana yake.
Au tukupeleke general.
Ehe.
We mgonjwa kweli kweli.
Ehe.
Lakini pia sasa, kwa ruhusa yako naomba nipitie jumbe kadhaa ambazo zimenifikia hapa kuchangia mada ya siku hii ya leo.
Karibu sana, karibu sana.
Nikianza na huyu anasema hivi: je, mwalimu anatakiwa alipwe kwa sababu anafundisha wanakwaya? Swali la kwanza.
Ndio.
Niende na mwingine, huyu anasema Kristo tumaini letu, hivi kama kiongozi wa jumuiya tena ni mwanakwaya anakuwa dikteta kwenye jumuiya, hata akikosekana jumuiya haisaliwi, si anawakwaza wengine? Pili, wanakwaya wanaokataa shirikisho wafanywe nini?
Asante sana. La kwanza limesema kwamba
Mwalimu anapaswa kulipwa kwa sababu anafundisha wanakwaya.
narudia tena kama ambavyo nimekusha sema mara nyingi. Naomba mwalimu mpendwa, popote ulipo, ama mcheza kinanda, ama mtunzi wa nyimbo za kanisa, usifanye kazi yako ili ulipwe. Usifanye kazi yako ulipwe na fedha ama fadhila yoyote. Fanya kwa sifa na utukufu wa Mungu na kwa heshima ya kanisa lako. Utalipwa mbinguni. Mungu atakulipa, na sio mbinguni tu, hapa hapa duniani utapata neema na baraka zake. Ikitokea fadhila fulani, kwaya imeona kwamba embu huyu mwalimu wetu kila siku anapanda bodaboda anakuja, embu tumsaidie, hicho ni kitu chema.
Tumpe nauli.
Huko ni kutoa kuliko kwema kwatoka kwa Mungu wa mbinguni. Lakini sio wewe unachukua likabrasha lako la kwaya la nota unakwenda kufundisha kwaya kule Dodoma Makuru ili ukalipwe. Matokeo yake ukimkuta mwalimu mwingine unamfukuza, unamkunjia ndita, kwa sababu unajua kwamba anakuja kuziba nafasi yako ya kulipwa. Wewe mwalimu, wewe mcheza kinanda, usifanye kazi yako ukaifanya kwamba ni ajira yako. Kwa hiyo asifanye kazi kwa malipo, afanye kazi yake, ni utume. Ndio maana tunasema utume, umetumwa na Bwana, fanya kazi na Bwana, Bwana atakujaza neema zake duniani na utukufu mbinguni. Hilo ni la kwanza. La pili, ile la pili nasemaje?
Anauliza mwanakwaya, kiongozi wa jumuiya ambaye pia ni mwanakwaya, na inafikia wakati asipokuwepo pia hata jumuiani, maana yake jumuiya pia siku hiyo hatutasali kwa sababu yeye hayupo.
Ndio. Ni kosa kama huyo kiongozi wa jumuiya ambaye pia ni mwanakwaya kama ambavyo muulizaji amesema, kama hashirikishi wenzake ni kitu kibaya. Anapaswa ashirikishe wanajumuiya wenzake ili waweze na wenyewe kufanya hayo maadhimisho. Asipende kufanya kazi peke yake, maana madhara ya kufanya kazi peke yake, kuanzisha nyimbo peke yake, kuongoza nyimbo peke yake, madhara yake ni kwamba siku ambapo hayupo jumuiya haiendi. Lakini na wale wengine wawe tayari kufanya hivyo. Inawezekana kabisa ukakuta kwamba ameangaza huku na huku, haoni ambaye anaweza kufanya hiyo kazi au anataka kufanya hiyo kazi. Matokeo yake akajivalia udikteta. Sasa namwambia huyo ndugu yangu awashirikishe wanajumuiya wenzake, na nyie wanajumuiya wengine msikae tu mkasema ana dictate, anakuwa dikteta. Chukue na nyie hatua za kuhakikisha kwamba na nyie mnafanya yale mambo yanayohusu jumuiya, kama ni kuanzisha nyimbo, kama ni kuongoza sala na kadhalika. Shirikianeni ili mmoja asipokuwepo kazi ya Mungu iendelee.
Kwa wasiotaka shirikisho wafanywe nini?
Ni kosa kubwa hilo, ni kosa la kufukuzwa kwaya. Naomba niseme kwamba mwanakwaya wa kwaya A hataki kuimba shirikisho la kwaya A, B, C, huyo ni kosa kubwa. Tunamuonya aonywe kwanza na viongozi wake, lakini akishindikana huyo hastahili kuwa mwanakwaya. Maana Yesu Kristo ametuombea umoja, tukae pamoja kwa umoja. Zaburi ya 133 aya ya kwanza hadi ya 3. Tazama ilivyo vyema tukae pamoja kwa umoja. Sasa huyo hataki umoja, hataki ushirika na wana wa utume wenzake. Hilo kosa ni kubwa, anapaswa aache mara moja huko aliko. Lakini kama hataki kuacha, ajitenge na utume wa uimbaji, hastahili kuwa mwana UKWAKATA.
Haya, kuna huyu alikuwa anasema yeye mwanzoni kabisa tunaanza kipindi chetu akasema ana shauku ya kufahamu sana yale ambayo tunajadili leo na imani kwamba atakuwa ameyapata. Anaitwa Deborah kutoka Kibaigwa.
Ndio.
Lakini huyu anasema je, ikitokea kwenye kwaya wanandoa ni miongoni mwa kikundi cha kwaya wakawa wamegombana, je, viongozi wa kwaya wana ruksa ya kuamua kesi hiyo?
Ndio.
Pasco Jeremia kutoka pande za Chidilo.
Asante sana ndugu Pasco Jeremia. Ni kwamba habari ya upatanishi ya wapasa wana wa Mungu.
Maana Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 9 inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Sasa wana wa Mungu ni wanakwaya.
Mm.
Wanakwaya kwa nafasi yetu na kwa utume wetu ni wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Lolote ovu linalotokea miongoni mwetu, tuna haki, tunawajibika kuingilia kati kwa hekima na busara, kuleta amani, kuleta tena upendo.
Mm.
Sasa wale tunawasuluhisha sio kama mke na mume, tunawasuluhisha kwa nafasi yao kama wana wa UKWAKATA.
Mm.
Wana wa UKWAKATA wako kwenye kwaya Mtakatifu Agustino.
Mm.
Bahati nzuri ni mume na mke, na huo ni mfano mzuri kabisa, tena nawapongeza.
Mm.
Sasa wameitilafiana pale ndani, hakika ni lazima tusuluhishe. Na katika kusuluhisha tuzae tiba. Ni nini kimewafarakanisha?
Mm-hmm.
Sasa isije ikawa kwamba pameonekana dalili za kukosa uaminifu, halafu mke akachukia ama mume akachukia. Kama ndivyo, tukachimbe kabisa mzizi wa fitina, ili mzizi huo ung'olewe tena uchomwe moto, ili wanandoa waendelee kudumu pamoja, na kwa kudumu pamoja waendelee kuinjilisha. Kwa hiyo yatupasa kusuluhisha. Heri wapatanishi, na sio kuchukua kamera, ndugu mtangazaji, na kuanza kuamulika ili turushe.
Au kwenda baada ya viongozi kukaa tumejadiliana, bwana Mwalimu Minja na mwenza wake wamegombana.
Ndio.
Sasa nina rafiki yangu, mimi ni kiongozi na rafiki yangu nikamhadithia, nikampe huu ubuyu.
Ndio. Ukampe ubuyu. Hiyo sasa huo ni ushambenga. Huo sio sifa ya watu wa Mungu.
Ni kama vile umemsikia mtu yuko kwenye maungamo, maana yake kila anachokiungama ni siri yake yeye na Mungu wake.
Ndio. Na, yes.
Ukatoka pale kwenda kutangaza, si sawa, ni dhambi.
Dhambi kubwa, dhambi kubwa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tupatanishane, tusuluhishane, tulete amani, tulete upendo, tulete mshikamano ndani ya kwaya.
Asante. Kuna mwingine alikuwa anapenda kujua, anasema dada hapo mjengoni nawapata vizuri nikiwa Mwanga nyumba 300 Kelvin JR. Asante sana. Huyu anasema Kristo tumeletwa, anaitwa Justin kutoka Singida. Mbona huwa changamoto hazikosekani kwenye kwaya? Akasema wanakwaya wanaowatukana viongozi, katiba inasema nini? Inasemaje katiba?
Katiba inachosema, ndugu ulioko nyumba 300,
Huyu ni mwingine tofauti na wa nyumba 300.
okay, ndugu aliyeuliza, katiba inachosema ni hiki nilichokisema hapa, sifa za mwana UKWAKATA.
Mm-hmm. Mm.
Nimezisoma vizuri sifa hizo 9. Sifa hizo zote ukizitizama zinakataza neno lolote lililo ovu kutoka ndani ya kinywa cha mwanakwaya.
Mm-hmm.
Kwa hiyo huyo ni kosa, amekosa katiba, amekosea katiba, amekosea amri za Mungu, amelikosea kanisa, ameikosea, ameishusha hadhi ya kwaya. Kwa hiyo anapaswa aonywe, apewe onyo kali, na akiendelea na tabia hiyo, anapokithiri mtu katika tabia zilizo nje na sifa za mwanakwaya, kwa kweli aache utume. Utume tuna uwezo wa kumwachisha mtu, hatuna uwezo wa kumwambia mtu asije kanisani. Lakini habari ya kumwambia kaa nje ya utume wetu maana unatuchafua, baada ya kumuonya mara moja, mara mbili, mara tatu, nafikiri hiyo ni haki yetu.
Hasikii.
Kwa hiyo tunamuomba mtu mwenye tabia hiyo aache.
Sawa, niendelee mbele. Huyu anasema asante sana Mwalimu Minja kwa mafundisho yaliyotukuka sana. Hakika yakizingatiwa hayo Mungu atabariki kila mwanaukwakata.
Amina.
Rosalia Matias kutoka Chidachi, msemaji wa Rose Kipeleka. Kumbe nina msemaji wangu.
Amina, amina.
Haya, nashukuru.
Amina, amina, amina sana Rosalia Thomas.
Tayari dakika ni 28 msikilizaji. Pengine Mwalimu Minja kwa kufanya hitimisho la mada yetu ya siku ya leo, na kipi cha kutuambia mimi pamoja na wasikilizaji?
Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu Nemesi. Ninachotaka kufunga nacho kipindi chetu ni kwamba tumepewa mtihani na Kristo.
Mm-hmm.
Mtihani aliotupa ni huu.
Mm.
Na nasoma na nukuu katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ile ya mwisho ya 48, mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hicho ndicho kipimo.
Mm-hmm.
Kama ndicho kipimo, tuna kazi kubwa ya kufanya.
Mm-hmm.
Ndio maana tunawekewa sifa za UKWAKATA, tunawekewa amri za kanisa, Mungu mwenyewe akatupa amri zake ili vitusaidie kuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Mm-hmm.
Na waomba waimbaji wenzangu, wacheza vinanda na vyombo vyote vya muziki mtakatifu, watunzi wa nyimbo zote na wachezaji na kadhalika na kadhalika, vinavyofungamanisha utume wetu wa uimbaji, embu tuyafanye hayo yote katika mtizamo wa roho na kweli, ili atuwezeshe kuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hapo ndipo tutamchezea nota hapa duniani na kule mbinguni, kama tutadumu katika roho na kweli.
Na kweli.
Asante sana.
Kwa upendeleo sana anasema, mimi nina ushahidi wa mwalimu mmoja mkubwa Tanzania. Tulimwomba wimbo akataka tumpe shilingi 500,000 ili atutungie wimbo.
Ndio.
Ikabidi tufanye utaratibu mwingine.
Asante sana. Ndio hicho nilichokisema, tunamsamehe huyo mwalimu. Nasema tunamsamehe kwa sababu sio haki. Zaburi ya 40, ndugu nipe na mimi upendeleo, na aya ya kwanza, ya pili, ya tatu inasema, nalimuita Bwana kwa zaburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu.
Wimbo mpya kinywani mwangu.
Ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Mungu wetu, ndio.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa nyimbo ameziweka Mungu ndani mwetu, Roho Mtakatifu mwenye ujuzi wa kila namna. Sio ujuzi wangu mimi, sio ujuzi wa Konyagi, sio ujuzi wa Balimi na kadhalika. Sasa basi ninaomba huyo wakihitaji nyimbo sasa bana, hapa sasa niseme tu wazi, acheni kutungiwa nyimbo kwa kutoa 500,000. Mtafuteni Mwalimu Minja, mtatungiwa nyimbo bure, mtapewa bure, alafu mtakwenda kufundisha injili ya Kristo endelee mbele.
Haya, kwa sababu umesema tukutafute, nitatamani utaje namba yako ya simu, lakini kuna kwa upendeleo ni tulishamaliza, lakini natamani tupate majibu ya haya.
Asante sana. Ndio. Amina.
Hivi mwalimu kwa wakwaya anayeleta mgomo baridi kutofika mazoezini na kuwasumbua wanakwaya, adhabu yake ni nini?
Mwalimu wa kwaya anayeleta mgomo baridi aitwe na safu ya uongozi wa kwaya anayoimbia, afundishwe, aelekezwe, sio afundishwe, aonywe kwamba anachokifanya ni kitendo kiovu.
Ndio.
Sasa akishaonywa, asipokubaliana na maonyo yale na kubadilika, huyo awekwe pembeni. Na naomba wanakwaya popote walipo, msiogope, msibabaishwe na walimu wenye viburi, wenye majivuno. Kazi ya Mungu hata siku moja haitalala. Mtoeni mwalimu anayechafua kwaya, mwekeni pembeni, mtaimba tu. Tena imbeni hata nyimbo za kawaida. Hutafukuzwa kanisani kwa kuambiwa kwamba mbona leo umetuimbia wimbo ambao sio wa liturujia ya leo, kama mmekosa mwalimu. Na ninawaomba tena, nitataja namba yangu hapo.
Ndio.
Hiyo kwaya popote ilipo ambayo imekosa mwalimu, kwa njia ya mtandao, maendeleo ya simu iliyoko sasa hivi, wanipigie simu. Nina uwezo wa kumwezesha kujua kwamba Dominika aimbe nini, hata kama ni asubuhi ya Dominika hiyo.
Asante.
Na akaimba kiitikio fulani, akayasema na yale maneno ya antifona ya wimbo wa mwanzo ama wa katikati ama za antifona ya komunyo, alafu ibada ikanukia liturujia ya siku iliyoandaliwa na mama kanisa. Asante sana.
Haya, kabla ya kuhitimisha, namba yako ya simu ili pia kwa wale ambao wanatamani kupata baraka zako za utume wa uimbaji.
Asante. Asante sana. Namba ya Mwalimu Minja ni 0754 98 41 16. Hiyo ni Vodacom.
Ndio.
Lakini kama itatokea nyingine ya Tigo, 0714 19 18 02.
Ndio. Ndio.
Mpigieni Mwalimu Minja, tushauriane, tutiane moyo, tuelekezane vizuri.
Haya, msikilizaji, ni kusikilize ama kabla ya kuja kukusikiliza nisome ujumbe huu.
Asante.
Anasema ubarikiwe sana mwalimu kwa kutuelimisha wanakwaya. Kwa kweli kama wanakwaya wote wanasikiliza watabadilika kabisa. Mama Pendo kutoka Mahoma Makulu. Asante sana Mama Pendo.
Namshukuru sana Mama Pendo.
Kabla tujahitimisha, na mimi nimepata swali la nyongeza.
Karibu.
Kuna baadhi ya viongozi wa kwaya, mimi pengine ni mwenyekiti, mimi ni katibu, ninatambua kwaya yangu natamani ifanye vizuri.
Karibu. Ndio. Ndio. Ndio.
Upo mwalimu Minja pale ameshatufundisha kwa muda mrefu, mimi nikaona kuna kwaya fulani wanafanya vizuri pengine jimbo fulani. Nikatamani kupata mwalimu wa kutoka kule, sija kushirikisha, nikaleta mwalimu, kaja anaanza kufundisha pasipo wewe kufahamu ama pasipo wewe kufahamishwa kwamba kutakuwa na mwalimu mwingine.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi ni mwalimu kiongozi wa kwaya, na tunafahamu mwalimu kiongozi ndiye makamu mwenyekiti kwa mujibu wa katiba ya UKWAKATA.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Pengine hili limekaaje na kama viongozi wanapaswa kulisuluhisha kwa namna gani?
Hilo ndugu mtangazaji limekaa vibaya. Kwa kweli mwenyekiti ama katibu ama mweka hazina ama mwanakwaya yeyote hafanyi vyema anapotamani kumchukua mwalimu kutoka nje ya kwaya aje afundishe pale kwa sababu ya mambo mazuri ambayo mwalimu anayafanya, kwa kuamua yeye peke yake. Kama ni wazo hilo ni jema, awashirikishe. Kuna kamati, viongozi wapo wa kwaya, kuna kamati, hata ile kamati ya ufundi, akae nao awaambie, jamani, kuna mwalimu fulani ana jambo hili, naomba tufanye utaratibu, mwalimu ule aje hapa aongeze nguvu.
Aongeze nguvu.
Safi kabisa, kwa staili anaenda vizuri. Lakini kumleta mwalimu huko aje aingie kwenye kwaya, kwanza sio tu kuikosea kwaya haki, pia hata kuikosea kwaya hata parokia, kwa sababu kama huyo mwalimu anatoka nje ya parokia.
Ndio.
Lakini kama anatoka ndani ya parokia, basi unaikosea haki kwaya, kwa sababu nina haki mimi mwalimu wa kwaya hii kujua ni nani anakuja na anakuja kwa sababu zipi.
Nje ya jimbo kabisa.
Kwa hiyo hilo jambo linaweka mazingira mabaya ambayo yanaweza kaleta kutokuelewana, sio vizuri. Hebu ushirikishwaji uwepo katika jambo lolote linalohusu kwaya. Asante sana.
Haya, nikushukuru sana na msikilizaji, ni shukuru pia kwa kutusikiliza kwa yale ambayo tulikuwa nayo hapa.